Nowadays tunapozungumzia video production kwenye upande wa Tanzania, haswa kwenye music video, wasanii wanafanya investment kubwa sana.
Oh yeah?
Yeah, just imagine kwenye video moja msanii anakuambia ametumia shilingi milioni 40 kwenye mavazi tu.
Na si kwenye kumlipa director.
Kwenye mavazi tu, sio location, sio makeup, sio na vitu vingine.
Wait a minute. Kwani ile video wamevaa suti tu? Kuna nguo zingine wamevaa? Ina maana
Yes, nazungumzia kwenye suti tu.
Mnyakyusa ameweza.
Bwana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media.
Kaweza.
Tupo hapa tunazungumzia issue nzima ya Rayvanny ambaye ameweka wazi kwamba ametumia shilingi milioni 40 kwenye suti ambazo zinaonekana watu wakiwa wamezivaa kwenye video yake ya NTONGOZE ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, video ambayo imetoka siku mbili zilizopita, right?
Nitongoze. Jumapili imetoka
Jumapili imetoka video. So video hiyo ina watu wengi sana.
watazamaji.
Yeah, wasije wakasema kwamba watu waliohusika mle ndani, wasije wakasema kwamba oh, ametumia milioni 40 kwa suti moja au mbili.
Ala, watu waliohusika kwenye video.
No, hii ni video ambayo imechukua watu wengi sana. Kwa mujibu wa Rayvanny ametumia watu
Zaidi ya 200.
200 wametumika, wameonekana kwenye hiyo video. Ukiangalia video na watu wengi sana, na kwenye hiyo video watu wengi wanaonekana pia wamevaa suti. Mmoja kati ya seti wanaonekana wamevaa suti. So unaweza kaona hesabu za haraka haraka, usidhanie kwamba Rayvanny amekodi au aliwaambia hawa watu bwana njoeni na suti zenu. Hapana, ila suti zote hizi zilinunuliwa. Yaani hapa angemtaja tu ambaye amehusika kwenye kudesign hizi suti, mimi ningeishi naye.
Yaani sio watu 200, watu zaidi ya 200 Ricky.
Zaidi ya 200. Kupitia Instagram account yake Rayvanny ameposti behind the scene ya video hii na kuandika kwamba conversation sasa kati yake na director Ivan. Sawa? Rayvanny, nataka watu zaidi ya 200.
Okay.
Ndio alimwambia hivyo Ivan.
Alafu mimi niwe naenda kama director.
Nenda kama director sasa.
Okay. Ivan director sasa. Wamepatikana.
Rayvanny sasa mimi hapo. Wote wavae suti.
Mimi kama Ivan. Jamaa wanasema suti moja 200,000 itawezekana?
Mpaka Rayvanny nitalipa zote, afa akacheka.
Rayvanny twende.
Kuna muda wa nyaki ni kama wahaya tu. Nitongoze out now worldwide.
Okay.
Nikata Ivan, yani Ivan mwenyewe kwanza akashtuka.
Akashtuka. Kwa sababu aliona akipiga hesabu watu wanaowataka kwenye video na gharama ambayo inakuja, anaona kabisa itawezekana kweli?
Hesabu za haraka haraka. Watu zaidi ya 200 alafu
Au Ivan alisema hii itawezekana, alikuwa anachungulia kwenye hela yake ya malipo kwamba isije ukatoa zote huku afu mimi ukanigandamiza. Ndugu yangu wamesema suti moja 200,000 itawezekana?
Na Rayvanny akasema inawezekana.
Wanyakyusa kama Wahaya.
Kama wahaya sifa nyingi sana. Bwana ndio hivyo. Rayvanny ametumia milioni 40 kwenye kuwavalisha suti tu, acha mavazi mengine. Is it possible?
Yeah, it is.
Sasa nina ongeza sufuria na.
Kama alilipa B moja kwenye kuondoka, unahisi hana hiyo?
Sasa hizi suti zilibaki kwa wahusika au zilichukuliwa zinakodishwa tena?
Sasa hilo unaingilia shughuli za watu. Zinaweza zikatumika kwenye video nyingine. Kwani dry cleaner kazi yake nini?
Sasa je, sikatai, ndio maana nimeuliza hivi. Hawa watu ambao wameonekana kwenye hii video, hizi suti zao baada ya kushuti walipewa au zilirudi?
Kwani makubaliano yao?
Maana nimeona hapa comment za watu wanasema kwamba haina noma, tunajua na biashara mpya mjini ya kukodisha suti.
No, kwani makubaliano yao ilikuwa kwamba waje walipo kushoot video waondoke na mavazi? Hell nah, bro.
Ndio maana nauliza, ndio maana nasema hivi, je,
Au kukodisha ndo 200,000?
haiwezi kuwa laki mbili. Yaani simple hicho kisema Rayvanny, inawezekana kweli haya mavazi yakawa yamerudi ofisini Next Level au yameenda kwa wahusika hapa kama sadaka? Maana hawa watu si wanalipwa pia kutokea kwenye video.
Mi sijui hilo. Au kuna wengine wanafanyaga kwa ajili ya ufame.
Unajua kuna cast fulani hivi wanakuwaga wale wa kuongeza nyongeza, wanaitwa nini? Supporting su cast sio inaitwaje?
Sema kuna nanili, kuna madirector ambao wanakuaga na watu wao. Yaani kwa mfano kama Majaga, ukishoot video na Majaga, anakupa niseme ni cast wa kucheza ile video yako. Kwa maana ya ana watu ambao wanafanya nao kazi na wengine ni waigizaji wakubwa. Mimi kuna mtu niliwahi kuona video yake kashoot. By the way, shout out to Majagi, nasikia ni director ambaye ukimpelekea idea yako akaikubali, haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, ila ameikubali, ameona kazi yako nzuri, basi anakufanyia video hata kama ni bure, na anakuchezeshea karakta ambao wewe mwenyewe usingeweza kuafford.
Yeah.
Na hiyo nilithibitisha kwenye video ya mshikaji wangu mmoja.
Okay.
Sitamtaja jina kwa sababu sina uhakika kama alitoa hela au la, ila Kwa jinsi ninavyompigia hesabu ni kama hata kama alitoa ni hela fulani ya kuomba sana. Kwa wale cast ambao wamecheza kule ndani ni msaada wa Majagi. So nachojaribu kukwambia ni kwamba directors huwa wanakuwa na waigizaji ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo ukimpelekea bajeti yako kwamba mimi nataka kufanya video ya milioni labda 10 tuseme, yeye kila kitu ana arrange yeye.
Yeah. Okay.
Watu watakaocheza kwenye video. Sio wewe unakuja eti mimi nataka video ya milioni 10 unakuja na vixen wako au ma video king. No, director anakuwa na wa own wale watu.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinakuwa under director.
Kunakuwa kuna
So unaweza ukakuta hao wote Ivan ana mahusiano nao mazuri. Kwa hiyo unaweza ukakuta sio kazi ya Rayvanny tena. Ni ile pesa alompa Ivan.
Kuna comment moja hapa inasema afu kulipa 50,000 producer ndo unashindwa.
Bwana Zesti huyo sasa.
Zesti sasa hapa.
Hem nione Zesti kama ameposti chochote.
Zesti.
Afu Rayvanny anachanganya watu wanavyotaja hizo pesa. Kama azitoi kweli anawachanganya.
Haki ya Mungu wala dunia hii. Watu
Zesti Sound Killer huyu hapa hajaandika chochote.
hajajibu, hajaandika chochote bana. Usimsingizie Vesti. Yani Vesti so
Na kwanza hajaposti chochote kwenye timeline huko, ameposti Insta story.
Insta story amepost.
Yeah, lakini hajaposti kuhusiana na hilo swala. Yuko busy na promotion ya kazi zake. Yeah.
Of course nimeona mashabiki wanampongeza hapa kwa kile ambacho amekifanya Rayvanny. Najaribu kufanya estimation kwa haraka haraka, basi ile video inaweza kama imetumia zaidi ya milioni 60.
Kwa sababu ukijumlisha na suti hizo tena.
Kwa sababu kama suti tu milioni 40. Ivan amemlipa shilingi ngapi?
Na unaweza ukakuta zaidi ya hiyo.
Models
Kwa sababu angalia location walizotumia.
anachokivaa Diamond Platnumz, Diamond anajua hawezi kuvaa miusho miusho, lazima ushughulikie pia kama msanii.
Malonya.
Sawa. Kulipia location, hivi vifaa pia wana renti na vitu vingine, watu wa makeup, watu wa nini.
Yaani ni au tuseme milioni 100, video ya milioni 100. Maana ukianza kupiga hesabu zile location, kuna zingine ambazo wenyewe wamezishape ziwe wanavyotaka iwe, lakini pia kuna models, lakini pia kuna hao ma makeup, I mean makeup artist, Alafu kuna ma designer.
The artist,
Bro, sema JM atakuwa amehusika kwenye suit.
Mimi nilikuwa nasubiri tu hapa kuona Rayvanny anamtagi. Anatagi designer wa hizi suti.
Nakumbuka kuna siku nimewahi kuona Rayvanny amepost video Insta story, alikuwa kwa JM. So unamjua yule JM International.
JM, yes. Yes, yes.
Alafu JM tena alikuwa amevaa suti. Nafikiri ndio alitoka kuweka oda hadi akasema mbunge wa Mbeya mjini anamrekodi video. Iko namna. Iko namna.
Kwamba JM inawezekana kama husika.
Yeah.
Ngoja tutafuatilia kuona hizi suti nani kazi design ili tujue ukweli anasema Rayvanny, au ndo tunaongezewa sifuri.
We will check him.
Lakini pia suti obvious ndo bei zake. Inawezekana pia kuna suti za kukodi au suti zile, mwanangu hauna suti njoo nayo.
Sasa nyinyi mnachobisha ni nini? Kwamba amekodi au? Wewe ndo zifanane zote zile.
Suti nyeusi ziko kutofautisha mara nyingi.
Hizi zina namna yake, yani zinaendana. We usimfanyie hivyo Mnyakyusa bana, we vipi bana?
Bana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Nilikuwa na Sarafina Jerry. Tuligusia hili kidogo la Rayvanny kusema kwamba ametumia shilingi zaidi ya milioni 40 katika kuhakikisha kwamba kuwavalisha suti wale wote ambao wameonekana kwenye video yake ya Ntongoze ambayo ameshirikisha Diamond Platnumz. Unakubaliana na hili la Rayvanny au tumepigwa changala macho hapa chini? Drop comment yako hapa. Mimi naitwa Ricky, behind the camera ni Thomas Soul. Bye bye.